Tunaendelea kujuza taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali hapa hapa Uhondo TV. Unakuwa sehemu ya watu ambao wanahabarika na kupata taarifa zetu kwa namna ambavyo tunakujuza hapa. Kubwa zaidi kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu pale ambapo utakuwa umesubscribe UhondoTV na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kwa maana ya notification pindi tu tunapoziweka. Taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni kutoka huko Tandahimba mkoani Mtwara. Taarifa inaeleza kuwa Mwalimu Ramadhani Saidi Nanyalika mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Matogoro Tandahimba mjini mkoani Mtwara, ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Naputa, amehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Taarifa hiyo imetolewa leo Julai 9, 2024 na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleimani wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya doria, misako, operesheni na mafanikio ya mahakamani kuanzia Juni 1, 2024 hadi Juni 3, 2024. RPC Isa amesema mtuhumiwa siku za nyuma alijenga urafiki shuleni na mwanafunzi wa kiume wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 19 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa kuanza kumnunulia vitafunwa shuleni na kisha kumtaka mwanafunzi huyo amtembelee nyumbani kwake. Siku mwanafunzi huyo alipomtembelea nyumbani, mwalimu huyo alianza kwa kumuonesha video chafu kupitia simu janja yake kwa maana ya smartphone na baadaye kumtaka amwingilie kinyume na maumbile. Baada ya mwanafunzi huyo kuambiwa hivyo, alikataa na kusema hawezi kufanya kitendo hicho. Ndipo mwalimu alianza kumtisha kwa kumwambia endapo hatakubali kufanya hivyo atapata adhabu za mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa shule. Kutokana na vitisho hivyo, mwanafunzi huyo alilazimika kutekeleza kitendo hicho pasipo ridhaa yake na akamuingilia mwalimu wake kinyume na maumbile. Taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mtwara. Tazama namna ambavyo imekuwa na hicho ambacho kimetokea. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii na mambo haya ambayo yanaonyesha dhahiri tunakokwenda siko kabisa. Kumbuka kusubscribe kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Mimi ni Emmanuel Chazi.